Iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nitasoma neno la Mungu kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 10 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 37. Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 25 mpaka ule wa 37. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Atuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ni Mungu unayezungumza, na hata leo hivi unatukumbusha tena kwa njia ya neno hili inavyotupasa kuenenda kama wafuasi na watoto wako. Katubariki kwa neno hili kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae. Ndugu zangu, nimesoma somo hili, mfano wa Msamaria mwema, ambalo ni somo tunalifahamu tena tumelizoea, tunaliimba katika nyimbo. Nyimbo nyingi zimetungwa juu ya Msamaria mwema. Tumefanya maigizo makubwa, hata kwenye filamu imetengenezwa nyingi kuhusu somo hili kutukumbusha. Ni somo ambalo si wageni nalo. Lakini basi ni vema kama tunavyofanya katika masomo mengine kukumbushana mambo yale ya muhimu. Katika uandishi wa Luka, somo hili linakuja Baada ya Bwana Yesu kuchagua wanafunzi wake wale au wafuasi wake wale 70 na kuwatuma kwenda kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, kuwaambia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, kwa hiyo tubuni na kuiamini Injili. Basi wale wakaenda, na baada ya hapo tunakuja kupata simulizi juu ya kurudi au kurejea kwa wale 70 waliotumwa, wakija wakishangilia jinsi ambavyo neno la Bwana limetimia, alivyowaambia kwamba na ninyi mtaweka mikono juu ya wagonjwa, ponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa mbinguni umekaribia, fanyeni hayo yote, toeni pepo. Na walipofika kweli hayo yakafanyika. Wanarudi wakiwa wamejawa na furaha, wanatoa taarifa juu ya safari yao ya uinjilisti kwa Bwana aliyewatuma. Na katika kufanya hayo, Bwana Yesu ndipo mwishoni anakutana na msomi huyu mwanasheria Farisayo wa Kiyahudi, ambaye yeye kwa msingi alikuwa hakubaliani, ni miongoni mwa wale ambao walikuwa hawakubali kwamba Yesu ni Masihi. Ni wale ambao waliamini kwamba bado wanamngojea Masihi afike, lakini vile vile kwa hiyo waendelee kuishikilia Torati na manabii. Ndivyo ambavyo watu waliamini. Kwa hiyo kusikia haya yote yaliyozungumzwa, walitaka kuweka ukwazo, au tuseme huyu akataka kuweka ukwazo. Ni kama mtu anasimulia habari nzuri, lakini mtu aliyekuwa karibu naye ambaye hafurahii au hamfurahii katika kueleza yale ambayo anayasema, anapenda kuchafua. Kuna watu wanajua kuchafua hali za hewa, si ndivyo? Kuna watu yani, mnazungumza mambo mazuri, anatia jambo la ajabu ajabu hapo katikati, anavuruga kila kitu. Ndivyo kama huyu tunavyomuona katika sehemu hii. Watu hao walikuwa katika furaha na kushangilia, shuhuda zinatoka juu ya ukuu wa Mungu alivyotenda kazi katika safari hii ya misioni na uinjilisti. Mtu huyu anakuja anaweka ukwazo, akitaka kujua nini kifanyike ili mtu aweze kuurithi ufalme wa milele. Ni kama anasema kwa namna fulani, ujumbe uliokuwa unakwenda juu ya kukaribia kwa ufalme wa Mungu si ujumbe uliokuwa madhubuti na wenye ukweli. Ndio maana yake hapa. Kuuliza wakati umekwisha kusikia, alafu unauliza juu ya jambo lile lile ambalo limetamkwa kwa dhahiri, ni kama kulikataa na kutafuta kitu kingine. Lakini Bwana Yesu kwa hekima kubwa ndipo anamjibu sasa katika mfano huu ambao tumezoea sana kuusikia. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna siku moja nadhani ni hapa nilieleza juu ya umahiri wa hawa watu wanaoitwa mwanasheria. Hawa ni wataalamu. Hawa ni wataalamu kweli kweli wa sheria kabisa kabisa. Tunapomkumbuka Paulo na mambo aliyoyafanya wakati akiwa Sauli, tunapata picha mtu huyu ni mtu wa namna gani. Si watu wa hovyo hovyo, ni watu ambao wanajua kulingana na Torati na manabii na Zaburi, wameweza kufahamu kwa kina, kumfahamu Mungu katika mipaka ile, mipaka ya Torati na manabii wanafahamu. Wanajaribu kuangalia hata kwa ufahamu na ujuzi wao na kupima kwa vipimo vilivyojaa kwamba Masihi ni wa vipi, na ndio maana walikataa. Pamoja na Yohana kutangulia kuleta ujumbe ule wa kuja kwa Masihi, lakini bado hawa wanasema hatujaona. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wazito katika ufahamu juu ya neno la Mungu kwa upande wa Torati na manabii, na kujua vile vile kuzitazama nyakati kulingana na maandiko yao.
Kwa hiyo anamwekea Bwana Yesu swali hili gumu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Lakini ndugu zangu, swali hili ninapompendea huyu mwanasheria, hili ni swali ambalo sisi sote tunatembea nalo, si ndivyo? Ni swali ambalo tunatembea nalo. Kwa hiyo hatumlaumu kwa swali lake. Ni swali langu, ni swali lako. Tunahangaika, tuna mashaka na hofu, tunapenda kujua kwa uhakika. Ni swali la mtu asiye na uhakika, labda hata kama yeye aliuliza kwa dhihaka, lakini kwetu sisi linaweza likawa ni swali la msingi la kutuongoza katika kutafuta. Tumesoma katika habari ya Injili ile ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 20, habari za mwenye nyumba, si ndivyo? Na wale watu wanarudi kutoka shambani kuja kulipwa, wanakuja na manunguniko. Sisi tumeanza kazi tangu alfajiri, hawa wameingia saa 11, unatulipa sawa dinari. Hii ni haki ya namna gani hii? Tuna maswali ya namna hiyo juu ya ufalme wa Mungu. Kuna wengine tumekuwa katika huduma kwa miaka mingi sana. Mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka sijui 30 na kuelekea, pamoja na uinjilisti miaka 45 imepita. Halafu leo hivi labda anaamka mtu anatumika kwa miezi mitatu, Bwana anamwita tunafika mbinguni. Tena yeye labda kakaa kiti cha mbele kidogo kuliko mimi. Jamani, mimi miaka hiyo yote 40 na nilikuwa ninateseka na Injili. Leo huyu kaingia kwa muda mfupi. Hii ni haki ya namna gani? Ndio somo lile la mwenye nyumba, si ndivyo? Ni maswali ambayo yanatugusa, japo tunapoyasoma hapa tunasema hawa watu ni namna gani? Hata mwanasheria huyu swali lake ni swali la msingi. Ufalme wa Mungu unaamsha maswali mengi hata kwetu sisi tunaoamini, kwa sababu hauko dhahiri, na siku zote hata yule mjaribu anatutia mashaka. Kwa hiyo pamoja na mafafanuzi kwamba huyu alikuwa anamtega Bwana Yesu, mimi ninachoona pia huyu alikuwa anataka kuhakikishiwa ikiwa kweli yupo katika njia sahihi. Maana ni nani miongoni mwetu ambaye asingependa kuwa na uhakika kwamba yuko katika njia sahihi ya kuingia katika ufalme wa Mungu? Ni nani miongoni mwetu? Kwa nini tunataabika na kupata taabu zote hizo? Tunajifunga na kujinyima kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Ni nani ambaye tangu sasa asingependa kuhakikishiwa hilo? Ndugu zangu, ni nani huyo? Kila mmoja wetu angependa kujua nifanye nini, nimefanya haya yote. Na hata sisi tunaweza kujiorodheshea mambo mengi ambayo tumeyafanya ambayo yanatuhalalisha kuingia katika ufalme wa Mungu. Na sisi kama wanadamu tunauingia na kuutazama ufalme wa Mungu kwa jinsi hata sisi wenyewe tunavyojitazama. Na kwa hiyo mtu huyu Farisayo anafanana na mwingine yeyote miongoni mwetu kuuliza swali hili. Na mimi ndugu zangu, ni swali ambalo najiuliza kila siku. Pamoja na miaka yote ya kuwa Mkristo na miaka yote ya kumtumikia Mungu, bado ni swali la msingi na nitaendelea kujiuliza mpaka nitakapoingia katika ufalme ule. Kwa sababu ni swali ambalo linaniwekea mipaka na kuwa mwangalifu. Je, niko katika njia sahihi? Kwa hiyo huyu ndugu yetu mwanasheria Myahudi anaweka swali ambalo si la Agano la Kale tu, lakini ni swali ambalo kila mmoja wetu ambaye anataka kuurithi uzima wa milele mbinguni ni vizuri ujiulize kila kukicha, kila kukichwa, ni je, nimefanya sawa katika kuuendea ufalme wa Mungu? Na leo nifanye nini niweze kuurithi ufalme wa Mungu? Kama swali hilo likipotea katika mioyo yetu, tutaishiishi tu. Ndilo linalotupa mipaka na kutupa mwanga wa kwenda mbele, kuwa waangalifu katika kufuata kwetu katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ningependa jambo la kwanza lieleweke kwamba swali hili sio la kipuuzi, ni swali ambalo linatugusa sisi sote na ni swali la msingi sana. Ndugu zangu, ikiwa wewe unamfuata Yesu na swali hili la jinsi ya kurithi ufalme wa mbinguni halikugusi, Roho hakuletei swali hili, basi kuna shida. Wewe umo umo tu, kigimogimo tu. Mnafahamu kigimogimo? Yaani maadamu na wengine wanakwenda na mimi niwe nimo humo tu. Unajua Usipoliuliza hili, ni mfuasi wa Bwana Yesu uliyechoka, ambaye upo tu kwa sababu ukifa uzikwe na mchungaji, ukiwa na mambo yako wenzako wakuzunguke, lakini swala la ufalme wa mbinguni umekwisha kulipoteza. Na hili ni swali la muhimu kwa sababu ndilo ambalo linakupa mwelekeo. Kwa hiyo tusiache na tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu aliyeuliza swali hili. Ni swali lako, ni swali langu, na lazima tulitafutie majibu. Yeye kaliuliza mbele za Bwana, na mimi ninajiuliza swali hilo mbele za Bwana kila kukicha, kila kukichwa. Lazima tuliulize mbele za Mungu. Kuliuliza tunapoingia katika siku mpya na kuliuliza tunapomaliza siku na kupumzika. Je, Bwana, leo nimeenenda sawa na ninavyotakiwa katika ufalme wako? Uwakili wa kila siku katika maisha yetu ni swali la uwakili katika ufuasi, ni swali la uwakili katika maisha yetu ya kila siku, swali la msingi sana. Kama ulikuwa huna wasiwasi, neno la Kiswahili la wasiwasi, kama halikutii wasiwasi, unajua Wasambaa wana neno moja, nadhani na Wabondei wana neno moja linasema futofuto, si ndivyo? Futofuto ina nguvu kuliko wasiwasi, kwa sababu futofuto moyo wako unasokota, unatokota, unatokota, hautulii. Ni swali la kututia futofuto, kututia ile hamasa ya kuuliza, hatutulii mpaka tuone kwamba kweli swali hili linajibiwa. Na ni swali, jambo la pili, ni swali ambalo linaweza kunipa majibu ya msingi juu yangu mwenyewe, kama ambavyo kijana huyu amepata majibu ya msingi. Maana si kweli kwamba siku yangu siwezi kuijua na kuitafakari, kuitathmini jinsi ipasavyo. Nitakapojiuliza swali hili jioni nilivyoishi leo, jamani, pale ambapo niliteleza nitashindwa kupaona kweli? Lakini ikiwa sijali, nitajiuliza hili swali katika sala zako, hili liwe ni swali lako la kujitafakari. Leo nimekwenda katika njia ya ufalme, kama nilivyoamka asubuhi na kumuuliza Bwana, nifanye nini siku hii ya leo ili niurithi ufalme wa mbinguni? Unaliuliza unapoanza, unaliuliza unapomaliza. Swali la msingi sana, na tutakapofanya hivyo hatutakwenda mbali na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu ndipo anakuja anamjibu kijana huyu, akamuuliza, na amekwenda naye kwa hekima vizuri, kulingana na kile anachokiamini yeye kama mtaalamu wa sheria. Akamuuliza, imeandikwa nini katika Torati juu ya swali lako unalouliza? Maana si unataka kujipima, kipimo unacho. Imeandikwa nini katika Torati unayoiamini wewe? Imeandikwa nini? Imeandikwa nini katika imani uliofundishwa wewe kama Mkristo? Umeambiwa nini juu ya ufalme wa mbinguni na jinsi ya kuurithi? Kwa hiyo Bwana Yesu hakumtoa nje na kumpa vitu vya ajabu ajabu tu. Sawa, hawa wameshuhudia, labda umewasikia wakikiri juu ya mambo makubwa ambao wameyaona wakiwa uwanja wa mapambano na shetani, jinsi ambavyo wameihubiri Injili na kuwafanya miujiza mikubwa na watu wanapona, mapepo yakatoka. Labda kwako hili ni kwazo, lakini katika imani yako wewe mwenyewe, Torati unayoiamini, unasoma nini? Wasomaje? Na kijana akamjibu kwa amri zile ambazo kila siku na hata siku hii ya leo tumesema amri zile ambazo zinaikamilisha Torati yote na manabii. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Tena ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Sijui kama ni hapa nilipowahi kuzungumza juu ya amri hizi, sijui, lakini niseme hivi: ukiangalia yaliyomo katika Torati au amri hizi mbili, ina maana kwamba wewe utu wako wote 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 uingie katika kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama wewe umempenda kwa moyo wote, Kwa roho yote, kwa nguvu zote na kwa akili zote. Kumebaki nini tena? Nini kimebaki? Kwa maana ya kwamba wewe ni ibada kwa Bwana. Ibada maana yake ni kujitoa kabisa kwa Bwana. Hakuna kinachobaki kwako wewe, hakuna kasehemu kanakobaki nje. Wewe utu wako mzima, vyote tunavyokuona kwa nje, nguvu ni vitu vya nje tunavyoviona na akili na vitu hivyo, lakini hata ndani yako roho. Bwana Paulo akaandika akasema, miili yenu ni hekalu la nini? La roho. Na roho yako yote, yani wewe jinsi ulivyo katika utu wako wote. Na Bwana Yesu amemjibu hivyo kwa makusudi, kwa sababu yeyote atakayeishi, nataka kusema hata leo anayeishi, Ukristo ndio huo. Ukristo ndio huo. Ukristo umo katika amri hizi, kwamba mimi jinsi nilivyo, mimi mwenyewe najitoa ibada kwa Bwana, mimi najiweka wakfu. Ni kama Bwana Yesu katika Yohana 17 kusema najiweka wakfu kwako, najitoa jinsi nilivyo, hakuna kinachobaki. Kuna wimbo tunaimba, sijui ni tenzi zile, nitwae hivi nilivyo, si ndivyo? Nitwae hivi nilivyo. Unajitoa jinsi ulivyo, huo ndio Ukristo. Kwa hiyo na Paulo anasema kwamba hatusemewi lolote baya, hata watu wanatushuhudia mbele za watu wengine kwamba sisi tumejitoa ipasavyo kwa Bwana, kwa maana ndivyo tulivyo. Na hayo hayafanywi tu kwa kuigiza igiza, lakini ni kweli ndivyo tulivyo. Na akamwambia ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa ile tutaikuta pale chini, lakini la kwanza ni lile la kwamba wewe na mimi kujitoa kama ibada kwa Bwana. Kujitoa ibada, ibada maana yake ni kwamba ni kila kitu kwa ajili ya Bwana. Ndio maana ya ibada. Na ndio maana na Wayahudi walikuwa na ibada ngumu sana jamani. Katika ibada zao hata ukiangusha kifungo kikikatika kwenye shati, kikianguka chini pepere, kitasikika. Kwa sababu ukiacha wapiga mazumari na matarumbeta na waimbaji ambao ni Walawi, hekalu linakuwa kimya. Unasikia visu na vile vishoka vya makuhani walivyokuwa wanakata. Ndio maana Bwana Yesu alipowakuta wale watu wanafanya biashara ndani ya hekalu, akasema sio utaratibu wa hekalu, kwa sababu ibada ilizoewa kuwa na utaratibu na ukimya wa hali ya juu sana. Labda na sisi ni jambo la kujiuliza juu ya ibada zetu. Maana ikiwa mimi nimejitoa kwa Bwana na mimi mwenyewe ni ibada, na wewe na wewe, kelele zitatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Kelele zitatoka wapi? Maana kila mmoja anamuona Mungu mbele yake na anajitoa kwa Bwana, unakuwepo utulivu mkubwa sana. Ukiona mahali pana makelele na taabu na fujo, nguvu ile ya kujitoa, nguvu ya ibada imepungua. Kuna kitu mahali hakiko sawa. Kwa hiyo mtu huyu akajibu jinsi ilivyo, na akajibu kwa mdomo wake mwenyewe. Na Bwana Yesu akampa kibali, akamwambia umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Fanya hivi nawe utafanya nini? Utaishi. Tena vijana wangu wamejibu vizuri, wanangu hapa, wajukuu. Fanya hivi nawe utaishi. Sio kwamba unampenda Bwana kwa moyo tu ukasema roho yangu simpi. Sio kwamba unatumika kwa nguvu tu, tukiwa na kazi hapo utakuja utafanya makazi kweli kweli, lakini roho yako na moyo wako haupo. Nisikilizeni vizuri sana. Maana unaweza ukatumia nguvu zako kweli katika kutumika, lakini moyo na roho havipo, havipo na Bwana. Utatumia nguvu hizo ni bure. Vyote hivi lazima viende pamoja na akili zako zote. Sijui kwenye akili zako unafikiria manjongo njongo gani, sijui. Lakini wale watu walikuwa wanafunga utepe hapa, na kuna kile kitu kinateremka hapa, ukitembea kinafanya hivi, ili kuzikamata akili zako kila wakati zimfikirie Yahwe, kumfikiria Mungu. Yaani mambo ya kuangalia unapotembea kule njiani kwamba yule sijui kavaa sketi fupi sana sijui na nini. Haya. Na ndio maana Wayahudi wale wenyewe wale waliozama, Mafarisayo kama hawa, utadhania wamehamishwa katika ulimwengu huu.
Kwa sababu kinakaa kile kitu kinaning'inia ili kumkumbusha kwamba na akili zake zielekee kwa Bwana. Sijui sisi katika siku nzima tunafikiri mavitu gani? Tumejaliwa sana kufikiri fitina, majungu majungu, vitu vya jinsi hiyo, masimango simango. Na mtu mwingine anafanya kupanga, anasema anafanya kupanga matusi, anasema hivi nikifika nikikutana naye yule nitamtukana vipi? Nitaanza hivi halafu nitamaliza vile. Anafanya kuyapanga, akili zake zinatumika kwa mambo haya. Siku nzima akili zinatumika kupanga maovu. Maisha yetu ni ibada kwa amri hii. Maisha yetu ni ibada. Moyo wangu, roho yangu, akili zangu, nguvu zangu, vyote lazima vielekezwe kwa Bwana. Maisha yako, maisha yangu ni ibada. Ndio maana ya neno hili hapa. Na yeye anayefanikiwa katika hayo, Bwana Yesu anasema jitahidi kufanya hivyo. Jitahidi kufanya hivyo. Akamwambia umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi, nawe utaurithi ufalme wa mbinguni. Fanya hivyo. Fanya hivyo nawe utaurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, ni jambo rahisi tu, lakini tukitaka linaweza kuwa gumu. Lakini ni gumu, bali tukitaka tuweza kulifanya rahisi pia. Tuweza kulifanya rahisi. Sasa huyu mtu sehemu ile ya pili akataka kujidai haki. Lakini swali lake analokuja, tumesema lile la kwanza linatusaidia sana. Nifanye nini niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Anakuja na swali la pili ambalo linatusaidia sana. Linatusaidia sana. Namshukuru Mungu ameuliza hili, maana ni swali ninalojiuliza kila siku. Jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni nani? Tulizoea hata sisi tukiwa pale tunasoma majirani zetu, tunaamka wakati wetu tunasalimu, tunazunguka hapo. Tuna mawazo ya jirani kwamba ni wale walio karibu. Ni kweli, sio mbaya. Hilo ni la msingi. Na mtu huyu alitaka kujua sana jirani ni nani. Sijui kama ni swali ambalo linatushughulisha kujua jirani ni nani na kujua kwa dhati, ili kweli huyu jirani tutambue uwepo wake. Sijui kama ni kweli. Kwa hiyo anauliza swali lingine la pili mtu huyu. Namshukuru Mungu, mtu huyu anauliza maswali ambayo yananisaidia kujipima juu ya safari yangu ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Namshukuru sana, amekuwa mwalimu wangu mimi. Jirani yangu ni nani? Je, ni hawa waliopo juu ni wakina mzee ala ni walioko jirani pale chini? Je, ni yule mchungaji wa Pentekoste pale? Je, ni hawa walioko juu? Wote ndio tunafahamiana, Bwana akitupa neema tunazungukia. Lakini je, ndio hao? Ndio hao? Nikihama kwenda Arusha, ujirani wangu na mzee Ale ndio umekoma? Na Bwana Yesu anatupa jibu. Na sehemu hii ndio ile ambayo tunaimba sana. Sijui kuna kwaya hapa ambayo inaimba juu ya Msamaria mwema. Na Bwana anajibu kwa mfano. Katika mfano huu Bwana Yesu anazungumza juu ya watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni kuhani. Mtu huyu wa kwanza ni yule aliyetoka Yerusalemu anakwenda Yeriko akapigwa. Akapigwa na majambazi na watu wabaya njiani, wakamuumiza, wakamwacha amelala. Labda alikuwa kwenye mfereji pale, wamempiga wakamtia kwenye mtaro, wakamnyang'anya alivyokuwa navyo, wakaondoka zao. Bwana anasema katika kulala kwake na maumivu yake, wasema wakamvua nguo wakamtia jeraha. Hawezi kusimama mtu huyu na kwenda mwenyewe kupata msaada. Bwana anatuambia kwamba katika hali ile, kwa bahati nzuri, kwa nasibu, akapita mtu wa kwanza mkubwa sana. Akapita Stephen Munga, kuhani. Bwana asifiwe. Na mimi nikapita pale, nikamwona mtu yule amelala kwenye mfereji. Nikasema nachelewa ibada kule mtaa wetu wa kujiliwa. Nikamwacha kaenda zangu. Kamwacha amelala pale. Nawahi ibada bwana. Tunawafahamu makuhani. Sisi tunakaa katika viti vile vya makuhani. Na mwenzangu Semgweno na mchungaji Anet Munga pale na wengine. Tunakalia viti vile.
Tumemkuta mtu huyu amelala, tunakwenda kwenye ibada tena. Basi kwa makuhani kumgusa mtu wa namna hii ni kunajisi, kujinajisi, mnanielewa? Kwa sababu ibada zao ni za kujitakasa kweli kweli. Kabla hujaingia kwenye ibada lazima ujitakase kweli kweli. Sasa leo nimekuta lijitu labda limejisaidia hapo hapo, namshika mimi na mimi nakwenda kwenye ibada. Ah, ya nini bwana? Tunaambiwa akapita wapi? Pembeni. La. Wakati mwingine tunakwenda tunafanya kuwaruka hivi. Akaenda zake awahi ibada. Bwana akasema haya, anakwenda kutoa ibada, akamwacha jirani kaanguka kafia pale. Akaja wa pili, Mlawi. Unajua Mlawi ni wakina nani? Ninyi mlikuwa mnacheka sasa, ninyi waimbaji ni Walawi. Akaja muimbaji wa kwaya gani hii? Hii hapa. Ya Mama Jusi. Akaja muimbaji wa kwaya ya Mama Jusi. Mwimbaji wa kwaya ya Mama Jusi na mwimbaji wa kwaya gani? Nyota ya Yesu, jina kubwa sana. Walipofika waimbaji hawa, yani Walawi. Walawi ni watumishi wa hekalu, ndio wazee wa usharika, kama wazee wetu watunza hazina wa sharika, waimbaji wanaopiga matarumbeta yale na mabari mle na kila kitu. Yaani ibada bila Walawi katika ibada zile za Kiyahudi haijafanyika bado. Ibada ni Walawi. Naye akaja akasema, nachelewa, tarumbeta langu litapigwa, ile sauti ya tatu itapigwa na nani? Akaruka akaenda zake, akaenda zake. Na sababu, unajua ukitaka kufanya kitu ambacho si sahihi unapewa na sababu nzuri tu ya kujiridhisha. Hata mtu anayefanya dhambi anapewa kwa sababu kwa kuifanya hiyo dhambi. Sasa ningefanyaje? Sasa mimi ningefanyaje? Kwani mimi si mtu? Si ndivyo? Yaani hakuna dhambi. Shetani ana akili sana, akitaka kukufanyisha dhambi, kukutumikisha, anakupa na sababu ya kuhalalisha. Sasa nisipoiba nitakula nini? Unaiba. Ah, kwani yeye hakujua kwamba mimi sina mume au mke? Unazini. Anakupa visababu. Wewe unadhani kuna mtu anayefanya dhambi bila kupewa kwa sababu? Shetani ni mzuri sana katika kutupa visababu. Mimi sitaki kudharauliwa bwana. Mtu mimi akinidharau mimi kichwa tu. Kazi ya kung'oa meno ya watu. Anakupa kwa sababu. Dhambi inakuja na kasababu. Na hawa watu wote walikuwa na visababu vya kumkwepa mtu yule. Tena tunataka kujifanya Mungu anaelewa hiyo sababu. Mungu ananielewa. Mungu ananijua jamani. Sasa mimi ningefanya nini? Mungu ananijua. Sikaniumba hivi nilivyo. Tumewasikia watu mara nyingi wanasema hivi. Sasa mimi ningefanya nini? Na kwa vyovyote hawa walikuwa na sababu nzuri sana mioyoni mwao. Walikuwa na sababu nzuri kabisa ambazo walikuwa wanaona kwamba zinatosha. Zinatosha kuzitumia hizo kumwacha mtu yule. Kuhani anawahi ibada, tena labda ni kuhani wa zamu ndiye anayetakiwa kupokea matoleo ya watu na kuweza kutoa zile sadaka. Mlawi huenda alikuwa bawabu, pasipo yeye mlango haufunguki. Kwa hiyo walikuwa na sababu, na kwa vyote vile wamejipa visababu hivyo. Ni kama sisi, swali hili lilikuwa swali muhimu sana kwa sababu linatufananisha na yale tunayoyafanya sisi. Hata mimi wakati mwingine nimefanya mambo, nimepita watu, labda nimefanya hivi, lakini lazima nijipe sababu. Ndugu yangu, nirudie tena, hakuna mtu anayefanya dhambi asiyejipa sababu. Shetani atakupa sababu kazuri ili uhalalishe hiyo. Na kazi yetu kubwa ni kuzikataa sababu za shetani. Ndio Ukristo, kuzikataa sababu za shetani, liwalo na liwe, hapana, hapa hapana. Bwana Yesu akamwambia, toka kwangu shetani, si ndivyo? Katika majaribu yale, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, agiza malaika wata. Kwa hiyo anakupa na sababu ya kufanya kitu. Sababu zile, kazi ya Mkristo ndio za kupambana nazo. Shetani anakuja katika zile sababu, maswali yake, maelekezo yake, ndipo pale ambapo kiimani tunapambana napo. Na apambanaye vema ndiye yule anayepata taji. Kwa hiyo watu hawa wawili wakapita, kuhani na Mlawi, wote watu maarufu sana katika hekalu, katika ibada. Tena nimekumbuka kitu kingine. Baadaye wakati huu wa Yesu, ilikuwa kabla Torati haijasomwa kwenye zile tunaita masinagogi, maana hekalu lilikuwa limebomolewa. Kabla Torati haijasomwa, Mlawi lazima asimame abariki watu. Ni kama vile mchungaji wetu hapa anapoanza kusoma Injili kuna maneno yanatangulia, na tumechukua kidogo picha ile, kama amekaa kule au vipi, hata kama si anayesoma, lakini lazima apewe busu, afanye hivi. Walawi walifanya kile kitu. Torati haisomwi pasipo Mlawi kusimama na kubariki watu. Miongoni mwa kubariki lazima ibusu Torati, ndipo inasoma. Kwa hiyo walikuwa watu muhimu sana, na tukumbuke Walawi ni miongoni, ndio peke yao, kabila peke yao ambalo katika Israeli, wakati Israeli na Yuda wanarithishwa nchi ile ya Kanaani, wao hawakupewa ardhi kwa sababu wao walitawanywa katika makabila yote, walitawanywa. Yale makabila 11 yaliyobaki wakaambiwa, ninyi chukueni kundi hili la Walawi, chukueni nyumba hii ya Walawi, chukueni ukoo huu. Kwa hiyo walikuwepo kila mahali. Urithi wao watu hawa ni dhabihu zilizotolewa, ndio chakula chao, ndio maisha yao. Hawakuwa na ardhi. Wapenzi wa Mungu hawa, wapenzi wa ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akijali ibada na kukimbilia kuwahi huduma zake, tunaweza kumwelewa. Tena ameanguka mtu hapo ambaye angeweza kusema kwamba labda kwa hata huyu pia ni wa ukoo wa huku na mimi ninakimbilia kuwahi katika mambo ya ibada. Kwa hiyo ni watu muhimu sana hawa. Na mwisho wa yote ndipo anakuja yule Msamaria. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona, sikiliza neno linalofuata, na alipomuona alimhurumia. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu anampenda Mungu hata kwa moyo huyu. Jamani, kama huna moyo utahurumia? Tunahurumia watu kwa nini? Kwa moyo. Unaweza ukawapenda watu kwa akili kama kuhani na Mlawi, lakini huyu Msamaria alikuwa na moyo, akamhurumia. Kazi ya moyo ni hiyo. Utamkuta kuna watu tu, angalia, wanamjua Yesu hawamjui, wakikuta tatizo yani hawabanduki. Jamani, hamjaona hiyo? Hamjaona hiyo? Yani mioyo yao iko hivyo tu, hata hangaika na tatizo la mtu, atahangaika, utadhania kamzaa yeye. Atahangaika na mtu, atahangaika na mtu. Lakini unaweza kila siku unakuja mahali hapa, lakini mambo ya watu wengine hayakugusi kabisa. Kwa moyo tunahurumia, na kwa mioyo yetu ndipo tunapoweza kupata hata nguvu za kumwendea Mungu. Na tunaambiwa mtu huyu Msamaria akamhurumia. Alipomhurumia akakaribia, akatazama, akamshika, akakubali kujinajisi kwa ajili yake. Tunaambiwa kwamba akamchukua kwanza, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, na baada ya hapo akampandisha katika mnyama wake. Labda siku hizi tuna sababu nyingi. Sasa kule Dar es Salaam unakuta mtu ameanguka hapo, napo hujui kama ni jambazi au kweli ni mtu mzuri, hujui. Napo tuna mitego mingi siku hizi, si ndivyo? Tuna majaribu mengi kweli kweli. Lakini Mungu anatupa hekima jinsi ya kuenenda hata kwa nyakati zetu. Lakini mtu huyu Bwana Yesu alitaka kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa vipi. Sasa Msamaria ni nani? Hebu ngoja niwaeleze Msamaria ni nani. Msamaria ni mtu wa kudharauliwa sana. Kiimani Wasamaria waliamini wao waliamini kwamba kwanza makao makuu ya ibada sio Yerusalemu. Hawakuamini hilo kwamba lazima Yerusalemu. Sasa mambo mengine, lakini tunasema kitu kikubwa, wao waliamini katika zile Torati tano tu, vitabu vile vitano vya Musa. Kiimani ndivyo walivyoamini. Manabii walikataa na vingine walikataa, wakasema wao ni watu wa kuamini ile Torati tu.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunaweza tukasema kwamba ndiyo maana Msamaria huyu ametengenezwa kuwa hivi alivyo, kwa sababu kila kilichopo katika Torati kilikuwa ni kitu kwao cha kuamini na kushika na kufuata. Inawezekana tukasema hivi. Lakini maana ya pili ya Msamaria ni watu kama ambao hawakuwa na heshima hivi. Wakati mataifa yote yale yalipochukuliwa utumwani, huku nyuma kulibaki baadhi ya watu. Miongoni mwa amri ambazo Mungu aliwapa Israeli akawaambia, usije ukaoana na makabila yanayokuzunguka, kwa wale waliosoma vizuri, si ndivyo? Usije ukajichanganya, msije mkaoza watoto wenu na kuchangamana huko na huko na huko. Myahudi safi, baba Myahudi, mama Myahudi. Kwa hiyo ulipojichanganya na kuchukua Mwamori au kabila lingine lote, wewe ulihesabika kwamba umevuruga mbegu ile ya Kiyahudi. Sasa wakati wamekwenda utumwani, kuna wale waliobakibaki mle, ikabidi waoane tena. Hata wakati wale wakinani wanarudi kujenga hekalu la Yerusalemu, wale manabii waliotuma na makuhani kuja kujenga upya ukuta wa Yerusalemu pamoja na hekalu, waliporudi hawakukubali kabisa wale waliokuwa wamebaki kule ndani kuwasaidia katika ile kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni najisi. Kwa hiyo Wasamaria ni watu najisi waliodharaulika sana, watu waliojichanganya changanya. Tunakumbuka mazungumzo ya Bwana Yesu na yule mama Msamaria pale kisimani, si ndivyo? Hata yule mama mwenyewe asema, hey, we Myahudi, inakuwaje unaongea na mimi Msamaria? Hata wenyewe wamekubali nafasi ya kudharaulika kwamba hawana heshima, na sababu yake ni hiyo, majitu yaliyojichanganya changanya, hawakutunza damu ile yenyewe kabisa walivyoonekana. Ndiye huyo sasa Bwana Yesu anamwambia Farisayo. Pafikirie sana, huyo anayeambiwa hivyo ni miongoni mwa wale ambao wanamdharau sana huyu Msamaria, lakini Bwana Yesu anampandisha cheo Msamaria mbele za mwanasheria yule wa Kiyahudi, kutaka kumwonyesha kwamba huyu kwa moyo wake ndiye aliyemhurumia mtu yule aliyepigwa na kumhudumia. Kwa hiyo swali lako kwamba jirani yangu ni nani, unaweza kulijibu akamwambia, katika hawa watatu wewe unadhani ni yupi ambaye alikuwa jirani yake mtu huyu aliyepigwa? Hapakuwa na utata, yule mwanasheria akajibu moja kwa moja kwamba ni yule aliyemuonea huruma. Katika mstari wa 37 akasema ni huyo aliyemuonea huruma. Imani yetu ni ya huruma, imani yetu ni ya ibada kwa Mungu, na imani yetu ni ya huruma kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Unataka kuurithi ufalme wa Mungu kwa kujipima, kujitoa kikamilifu kwa Bwana na kuwa na huruma na upendo kwa jirani. Mambo hayo mawili ndiyo Torati yote na manabii. Kariri unavyokariri, kama huyafanyi hayo, hujaukaribia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo leo hivi katika somo hili tunapewa hayo mambo mawili: kujitoa kikamilifu kwa Mungu, kwa moyo, kwa nguvu, kwa roho, kwa akili, kwa maana ya kwamba kujifanya mwili wangu wote kuwa ni ibada kwa Mungu, hakuna kinachobaki. Sio nguvu zangu tu, sio akili zangu tu, sio roho yangu tu, sio moyo wangu tu, vyote kwa pamoja kuvitoa kwa Bwana. Lakini kwa mwenzangu, kwa jirani yangu, moyo wa huruma na upendo. Bwana asifiwe sana. Na Bwana Yesu akarudia kumwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo. Unataka kuurithi ufalme wa mbinguni, na wewe enenda zako ukafanye vivyo. Hiyo ndiyo Injili. Sasa hapa haiwi tena Torati na manabii, hii ni Injili. Kujitoa kwa Bwana kwa moyo, kwa kumwamini kabisa Bwana Yesu pasipo kuacha kitu nje, na kuwa na upendo na huruma kwa jirani yako. Na jirani ni nani? Ni yule ambaye unamhurumia anapokuwa katika taabu yake. Kwa maneno mengine hapa, kama unajijua kwamba una roho ya kikatili, funga na kuomba. Funga na kuomba, moyo huo ukutoke.
Funga na kuomba, moyo huo ukutoke. Ndio kikwazo chako hicho, moyo wa huruma na upendo. Jamani, kuna watu yani ukikutana nao, mimi nimekutana na watu namna hiyo mpaka naona aibu, yani mpaka najisikia ninanywea. Yani nikimwangalia, nikimsikia, yani najisikia ninanywea. Ule moyo wa ajabu sana. Nimekutana na watu hao kwenye maisha yangu. Mpaka najiona mimi ni takataka inapokuja kwenye moyo wa upendo na huruma. Nimekutana na watu hao kwenye maisha yangu. Wapo, yani wapo. Utadhania ni mtoto mdogo asiyejua baya lolote. Nimekutana na watu wamehangaika na mimi kwa njia za ajabu sana. Na mwisho wa yote hata mimi nikasema moyoni, hivi kuna sababu yoyote kwa nini huyu asiurithi ufalme wa mbinguni? Kama Mkristo ndio mambo hayo. Na leo tunapewa njia ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, kuingia katika uzima wa Baba, kujitoa wenyewe kabisa kabisa kwa Bwana Yesu kama ibada yetu, na vile vile kuwa na mioyo ya upendo na huruma kwa majirani zetu, kwa kila mwenye taabu na shida na dhiki yake. Wakati mwingine hata neno tu linatosha. Najua jaribu kubwa sana. Tunaanza kujaribiwa hata pale pale nyumbani tu. Hata pale pale nyumbani tu. Pale nyumbani unajua tunaishi watu wa namna mbalimbali. Kuna mwingine akishika jembe ataliacha njiani. Wewe umekuja umekungua, umemtukana. Nani kaacha jembe? Shenzi kabisa huyu. Yaani pale nyumbani penyewe tu kuna vitu vinatukwaza kwaza kiasi kwamba vinaweza kutuonyesha mioyo yetu ikoje. Kabisa kabisa pale nyumbani. Tunavyowafanyia hata wa pale nyumbani kwetu, hata kabla hatujatoka nje, lakini pale pale nyumbani. Mioyo ya upendo na huruma. Kuna mtu mmoja aliwahi tena nadhani ni marehemu yule father yule, alikuwa huku Kizara wakati tumekwenda kwenye uinjilisti kule. Siku hiyo akahubiri siku ya Jumapili. Baba padre yule, wakati tuko tu vijana, akasema mtu anatembea na mke wake barabarani, mke wake anakungwaa. Sema oh, liangalia, yani hata jita Yaani mke wako amekungwaa, anaanguka, wewe tena unampiga mabezo. Ameumia mwenzako. Kwani hayo madongo ameyapanga yeye njiani? Na yule baba alikuwa anazungumza juu ya moyo wa upendo na huruma. Ikiwa kwa mke wako na kwa mume wako unaweza ukamwambia kakungua, unaambia jiwe kikanyaga. Sembuse atakayekuwa umemkuta humjui ameanguka kwenye mtaro, wewe utathubutu kweli kumsaidia? Vinaanza hata pale nyumbani kwetu. Je, unataka kuurithi ufalme wa mbinguni? Jitoe kabisa kabisa kwa Bwana. Jitoe kwa ibada kwa Bwana. Jitoe kabisa kabisa. Na vile vile uwe na moyo wa upendo na huruma kwa jirani yako. Fanya hayo na wewe utaishi. Na Bwana atubariki sana. Na tumshukuru Mungu. Mungu tunakushukuru kwa sababu ni Baba unayezungumza. Hata kwa neno hili umezungumza nasi na kutukumbusha mambo makubwa. Katufanye kuwa wana wa ufalme kwa kujitoa kabisa kwako na kujitoa kabisa kwa jirani, kwa upendo na kwa huruma. Tupe kuurithi ufalme wa mbinguni Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.